Simba wa kabila la Yuda, Bwana umetusaidia na kutuwezesha tumerudi tena nyumbani mwako. Lakini tulipokuja nyumbani mwako tukawa tumebeba sadaka yetu kama sehemu ya kumshukuru Mungu. Umetutunza, umetulinda, umetupa uhai. Tunaomba sadaka hii Bwana Yesu uibariki, ibarikie kanisa lako lote, itokee kanisa lako lote. Wengine wametoa sadaka hii ikiwa kama senti ya mwisho kabisa, lakini wanategemea muujiza kutoka kwako Simba. Hivyo e Bwana, naomba baraka zikamwingie kila mtu aliyetoa. Jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Simama mwenyewe ukiwatetea watu wako wanyenyekevu. Simama mwenyewe ukiwaponya. Bwana Yesu Kristo, tunafahamu wewe ukitubariki hakuna awezaye kutulaani. Tunazileta sadaka hizi mikononi mwako Bwana. Amen.
Bila kupoteza muda.
Salimie, karibu tusalimie.
Nimependa sana kuwepo kwenye hii madhabahu jina leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Samuel Ndabila. Samuel Chona Ndabila. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongozana mtumishi wa Mungu Mwandandila, mtangazaji wa Radio Alaka FM. Tuko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa Moravian pale, tena tumekuja hapa. Kazi ya Mungu iendelee. Wanatumaini, wana Paradiso na kwaya zote. Nimeanzia kwanza Tumaini na Paradiso. Kuanzia sasa ninawatabiria muendelee kusonga mbele zaidi, alafu mupate mialiko kwa jina la Yesu.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Karibu.
Asifiwe sana. Hebu basi tumshangilie Mungu wetu sana. Barikiwe sana Bwana. Baada ya maneno haya niseme karibuni sana. Mtumishi wa Mungu karibu. Sikia amani. Amani ndio Sabato hii maliza. Walivyokuambia kwamba baada ya kunena karibu na mgeni. Pia na wewe sasa umekuwa mgeni wetu. Hebu basi tumshangilie Bwana Yesu sana. Kabla sijamleta mtumishi wa Mungu ambaye ametuletea neno la Mungu, yeye ndiye atamuinua mtumishi wa Mungu, mgeni wetu wa jioni. Mambo niongee mawili tu, kwa sababu najua Biblia anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Kisoma Efeso 2:10, tu kazi yake tumeumbwa kwa ajili ya Kristo tutende matendo mema. Matendo mema ni pamoja kumwamini Mungu, kutumia karama zetu, kusaidia yatima, wajane, kuhubiri Injili.
Amina, amina.
Na siku zote mimi nasema hivi, watakaoingia ufalme wa Mungu ni watakatifu. Biblia inasema watakatifu waliomo duniani ndio bora, hao ndio Mungu anaopendezwa nao. Na kwa Yesu sio kwa makini, kanisa huwa linaenda katika hali ya kwenda kwenye dunia. Na siku zote mimi nazungumza nasema sisi waamini tuwe mfano
Amina.
katika jamii, katika kanisa. Na mara nyingi ninazungumza siku zote nasema mimi sipendi waamini ambao ni waamini wageni. Ukiwa na mkutano utaona watu wamejaa. Mkutano upo kwa hiyo. Hayo si matendo mema. Wokovu ni msalaba, ni kuwa tayari wakati unakufaa na sio kufaa. Na ndio maana ukisoma pale Yesu tena anasema hivi, Warumi 11:29 anasema karama za Mungu hazina majuto wala wito wake.
Karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Unaposoma Warumi 11:29, hazina majuto. Tumejifunza asubuhi, yuko tayari kufa kwa ajili ya Kristo, yuko tayari kufanya kazi ya Mungu wakati unaofaa na usiofaa. So leo tunaweza kuwa tunaonekana tunasali au baadaye mkutano haupo, sali kwenye sanduku, injili kwenye sanduku. Hayo si matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Bwana Yesu sana. Hayo ndio Mungu anakusudia kupata kwetu. Kwa jina naitwa Mchungaji Yoram Mwalwanda, nimeokoka na mwamini Yesu Kristo. Hili ni kanisa la EAGT ISUTO linalowapeleka watu kwa Yesu. Halifanyi mambo ya kisiasa, linakataa dhambi na kutumika. Waamini sio kama pepo pepo huku huku, tukae katika dira, katika kweli ya haki. Maana Biblia inasema sisi ni nuru, sisi ni chumvi. Chumvi na nuru inaangaza watu wasipotee. Mwambie mwenzako, angaza, wewe ni mwanga kuangaza watu wasipotee. Shika mwenzako, wewe ni mwanga kuangaza watu wasipotee, usije ukawa giza tena kupoteza wenzako.
Wapendwa katika Kristo, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu liinuliwe sana. Kweli tushukuru sana kwa ajili ya jioni ya leo nzuri ambayo Bwana ametusaidia tumepata nafasi nyingine tena ya kipekee kabisa. Nashukuru wapendwa mliofika kwenye ibada ya jioni ya leo. Kwa kweli mnapendeza. Jamani, mnapendeza. Asante sana. Jioni ya leo tumebarikiwa na Mungu wetu, ametupatia wageni, wageni ambao ni wa baraka kabisa, wageni adimu, wageni ambao hatukutegemea, lakini Bwana ametupendelea, ametupa wageni. Kwa nami nashukuru kwa ajili ya wageni hawa. Mungu amewavusha milima na mabonde, hatimaye wamefika hapa kanisani kwetu. Tunamshukuru Jehova. Na nishukuru mchungaji kwa kuwapokea wageni. Nikapewa nafasi kwamba nimsimamishe mkuu wa msafara wa ugeni huu ili aongee machache na hawa Watanzania hawa. Na mchungaji akaniambia kabla ya
Tofauti ni kwamba unanisikia kwenye redio nikitangaza, leo unanisikia nikihubiri, inakuchanganya. Tangu lini mwandishi wa habari na ndio hapa kusubiri? Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri nianze na jina kujitambulisha au nimalize nalo mwishoni nitangulie neno? Yaani jina langu tu kulifahamu mpaka mnakunjiana sura. Jina. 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 Jina langu sijui. Sijui ndio jina lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru. Mimi ni kuhani na mtume, mwandishi wa habari. Naitwa Hwae-N A Mwandandila, mwana diplomasia, kijana wa kale. Natoka 107.7 Baraka FM Radio, sauti ya matumaini na ukombozi, jijini Mbeya. Karibu. Nafanya kipindi cha Nuru ya Asubuhi. Ndiye mmoja wa watangazaji wa kwanza kuikosoa sana serikali inapokosea. Ni mmoja wa watangazaji ambao hawawezi kupindisha uongo.
Hawezi kupindisha ukweli. Penye uongo tutaambizana huu ni uongo, penye ukweli tutapongezana. Ila ni nadra sana mimi kupongeza kabla hujatimiza kikamilifu jambo, sio rahisi. Amen. Nimeokoka na mpenda Yesu, ni moja ya wanafunzi, kwa sababu niko darasani, hata kama nimesoma niko darasani. Ninachukua degree ya pili ya theology au ya uchungaji katika chuo cha ISOM International School kinachomilikiwa na wahubiri nguli kabisa duniani Reinhard Bonnke kilichoko Marekani. Mwezi wa 11 nitakuwa nikimaliza. Karibuni sana. Lakini mbali ya hapo nikutahadharisha, ni mzito rohoni, ni mzito mwilini. Mwilini ukinizingua ninakuzingua. Yaani usitaki kuni challenge nje. Kuna mtu anasema kwamba hapa kama ni mtumishi, yaani mtu akinisumbua tunatoka rohoni, tunapigana ngumi za mwilini, ninakuarrest vizuri kabisa hadi polisi wanafika, umeiva, na redioni naenda kuandika alitaka kumvamia mwandishi wa habari, jela unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kienda mahakamani, mimi ni mwanasheria by professional, lakini ni daktari. Kwa mahakamani tutakutana kule. Kule ninakuja kama ofisa wa serikali, siji kama mwandishi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia historia yangu, mimi sina kanuni ya kupiga watu ilikuwaje, lakini tutakuwa umeumia. Kija rohoni nitafanya maombi zaidi ya pale unapokwenda. Siombi ili Mungu akusamehe, ninaomba ili Mungu akuue, wengine wajifunze kupitia wewe. Lazima tutahadharishana. Kama wewe huwa unafunga siku 40 kwa ajili ya kulilia kuomba kiwanja, mimi ninafunga siku 3 kuzuia nyumba yangu isiuzwe iliyokopewa benki milioni 100 na haiuzwi. Siku tuna tofauti ya viwango vya imani. Kuna mtu anafunga siku 40 mchumba mkubali, tena ambaye anaiona picha yake. Unajua kuna watu wana maombi ya kiuchizi sana. Sikia, kuna kitu kitakuponya jioni ya leo. Mchungaji, kuna watu mnawaombea madhabahuni, hata shetani mwenyewe hawaelewi. Yaani kuna watu hata shetani mwenyewe hawaelewi. Biblia imesema ombeni neno lolote mtakalo, mkiomba kwa imani mtapokea. Amen. Lakini kuna mjinga mmoja, Biblia inasema mke anatoka kwa Bwana, mume bora anatoka kwa Bwana, yeye anaingia kufunga na kuomba mwanaume ambaye tayari anamfahamu na amelala naye. Ule ni uchizi. Na Mungu ajibu maombi. Ile. Kuna watu wamepoteza baraka za kuwa wake bora kwenye ndoa kwa sababu walishacheza na Mungu na Mungu aliwaacha kuwapa majibu yao. Kuna watu walikuwa wakicheza na ibada. Yaani kuna vitu walikuwa tayari wanavyo, lakini wanaenda kumpima Mungu, na Mungu alivigeuza vile vitu wanavyoviomba kuwa laana mara mbili, na wakawa hivyo hata sasa. Yeah. Mwenye gari, uuliza kwenye familia yetu mnamiliki gari, hilo tayari toka wapi? Kanuni ya Mungu katika kukubariki ina kanuni zake na utaratibu. Sikia, wewe hujaelewa. Kama hujawahi fahamu huu ubaya, huu sura ya nje unaosikia nasema mtu mbaya. Mtu kuumbwa mbaya ni Roho. Na watu hawaelewi kwa sababu usomi maandiko. Biblia inasema Nabali alikuwa ni mbaya na ujinga ulikuwa ndani yake. Kwa hiyo kama alikuwa ni mbaya na ujinga ulikuwa ndani yake, asingeweza kuishi na mke wake. Alikuwa ni mbaya, lakini hata utashi wa maisha alikuwa huko kwake. Na kanuni ya ndoa au familia inaenda na maisha ya akili. Bila akili watoto watakufa njaa. Bila akili mke atatembea kitenge kimoja mwaka mzima. Bila akili mwanaume nguo atatembea zimechanika. Bila akili watoto hawataenda shule. Siku zote kijana unapotaka kuoa na kupiga ni msasa. Nikwambia ni somo langu, na kupiga msasa. Kijana unapohitaji kuoa, binti unapohitaji kuolewa, usije kumwambia mchungaji wako nia yako ya ndani ikiwa tayari una majibu, unamkosea. Najaribu kukupa challenge ufahamu kwamba si waandishi wa habari wote wanatangaza. Mimi ni mtumishi zaidi kuliko uandishi. Uandishi ni kipawa kipo ndani. Sikia, ikiwa unacheza na kazi ya Mungu. Mimi ni msomi wa PhD. Nimesoma usuluhishi wa migogoro ya kimataifa na uchumi. Kwa hivyo ikitokea Zambia na Tanzania kuna utofauti, ndio tunashughulika na hiyo migogoro. Aidha kuwa kumeingiliana magaidi, ndio tunashughulika na hayo. Nikasoma Dar es Salaam, nikasoma Dodoma, nikasoma Nairobi, nikamaliza Ujerumani na leo nipo ardhi ya Isuto. Sembuse mmoja anakaelimu darasa la saba, nataka ulete mbwembwe. Sikia, mimi nimeacha elimu yangu yote huko na nimesalimu, nimemwambia Mungu baada ya kutumia fedha zangu nyingi, hata nikifanya kazi muda mrefu, fedha niliyotumia haitatosha, ila nataka nigeuze nia yote, vyeti havina maana, ninayahesabu mambo yote ya wakati huu ni upuuzi, ila kuna nafasi moja tu ninahangaikia uzima wa milele. Na hicho ndicho kimefanya nitoke Mbeya kuja kuwakumbuka hapa. Kwanza jana kabla sijaja huko, ardhi ya huko ilianza kunikataa wiki lile. Kuna kipindi cha maombi ninaendesha kuanzia saa 7 kamili ya usiku hadi saa 9 Baraka FM Jumanne, natarajia kiwe kila siku. Baada ya kumaliza maombi pale, ile ni kazi ngumu ya kuwafungua watu na si rahisi. Unaacha familia yako, unaacha usingizi kwa ajili ya kuwakomboa watu wenye mateso. Sio rahisi. Sikia, ni wote tunaoamini kwa habari ya Mungu, ila si wote tuna utayari kumfuata Mungu katika kumtumikia. Huwezi. Kwa hiyo unapomwona kiongozi wako yuko madhabahuni, usimdharau. Unachukua vita isiyo ya kwako. Usisubutu kumhukumu kiongozi mwingine. Usiwaone wale mitume na manabii wa uongo. Wachungaji, hujapewa kipimo. Kila kazi italetwa hukumuni. Unaingia kwenye vita isiyo ya kwako. Huyo mchungaji na mtume unayemwona ni mwongo, baadaye ukiingia kwenye ile vita, Mungu anakugeuzia mapigo, maana amemchagua. Wewe unateseka na familia yako, laana inaanza kupiga familia yako, wao wanakula kitimoto pamoja. Umejuta wewe, hawajuta wao, maana walikuwa wanapigana vita ya uongo. Ingia vita sio yako. Kuna watu mmeingia kwenye mateso katika familia zenu, shida, mliingia kubeba vita sio ya kwenu. Sikia, vita ya mzazi wako na mzazi mwingine, ikiwa walikufa, huna nafasi kuiruhusu kupigana wewe leo. Ninyi mtaonekana ni wajinga. Yaani kuna mtu mwingine vita si yake. Ingekuwa leo tungesema ana kimuhemuhe nayo. Na wamama hili hawakwepi. Wamama ni watu wa kwanza ambao tangu kipindi cha Yesu wako mstari wa mbele katika kazi ya Mungu, lakini ni moja ya watu ambao ukikaa nao vibaya katika kanisa unaweza kalifunga siku moja. Sikiliza, mwanamke ni baraka kanisani, lakini mwanamke anaweza kuwa ni adui wa kwanza kwa kazi ya Mungu popote.
Ujue nayokwambia. Hujawahi jiuliza kwa nini mganga anakwambia hii dawa usiweke asije akaruka mke wako? Haitakuwa na kazi. Mambo ya rohoni haya. Elewa? Amen. Amen. Nataka niwafundishe hivi vitu kwa sababu ninajua leo niko na muda mchache hapa na sitarudi tena, na lazima niwasilishe kile Mungu amenituma kwenu. Katika Agano la Kale, Biblia inasema wakati mwanamke amejifungua au wakati yuko katika siku zake, hakutakiwa kulala kitanda kimoja na mume wake. Maana mume huyo hata akimgusa tu kwa kumpa mkono, alikuwa ni najisi asubuhi hadi jioni, hata akajioshe katika maji. Mungu anatambua. Epusha tu kutengwa. Ila wanawake ni watu wa kwanza kusapoti kazi ya Mungu. Ila wasiposimama vizuri ndani ya kanisa ni watu wa kwanza kuliangamiza kanisa. Biblia inaposema mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake, nje mwitwe humu. Piga kichwa, ambia pata maarifa. Piga kichwa, ambia pata maarifa. Hicho ndicho chenye shida. Shida sio mwili, shida kichwa. Kuna mwanamke mwingine anasema, mchungaji, naomba uniombee. Nimeenda katika maombi maeneo mbalimbali, ndoa yangu ina shida. Jamani, wale watu niliowapa kazi ya kurekodi, mnarekodi? Alright. Jamani, ninarekodi kwa sababu sehemu ya vipengele hivi tarusha redioni, nitarusha. Unajua shida, najua kwa nini umeitika kidogo hivyo. Ngoja nikupe wazo. Hicho ndio kilichonileta huko. Yaani hata mtu kutokuitika ndicho kilichonileta huko. Ila sijakwambia ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, uniombee, ndoa yangu inasumbua. Nasumbua nini? Mume wangu hali ndani. Halali ndani. Naenda kulala wapi wakati nyumba ya kwako? Ah, sijui mchungaji, najua tu pepo limemvamia. Nao wachungaji kwa hekima, katika jina la Yesu, naharibu. Bomoa ndoa yake huyo mwanaume arudi. Asirubuniwe na watu wa nje. Namrudisha wewe. Mwambie leta sadaka hapa, ni wajibu wako mwanangu kuleta sadaka. Ila maombi na kujazia unit hapa kanisani, funga na kuomba mwenyewe. Ana shida mwenyewe, sio shida mume wake. Bado hujafunguka, hujanielewa mwanamke. Nimekuja huku kwa sababu Mungu amenipa ujumbe maalum. Sikia, ninapokuja huku ile tu kukanyaga ardhi hii ni baraka. Ila hujaelewa bado. Mimi si mdogo sana kama unavyonichukulia. Si mdogo, nchi najua. Hata ninapokanyaga nipo nchi najua. Bwana Yesu asifiwe. Unayemwombea wewe ni mjinga mmoja, akipika nyumbani anavurunda nyama nusu kilo, maji anaweka hadi ya kunawa asubuhi, kesho usoni mchuzi. Ushamba. Na huyo mwanaume hawezi akakaa ndani, lazima ataenda kwa kimada wa nje, maana anajua kupika kuliko wewe. Uliokoka una akili, ambaye hajaokoka amekuzidi. In the mighty name, jioni ya leo utakombolewa. Amen. Kuna mwanamke mmoja amekaa hapa, mume anafanya kazi ya ulinzi, mume anafanya kazi ya kukesha, akirudi nyumbani apumzike, harufu chumbani inamfanya kose raha ya kulala, anaenda kulala kwa mwanamke wa nje. Lazima ukombolewe, vinginevyo utawachukia wachungaji wanakuombea ufunguliwi. Shida una akili, ruhusu mazingira ya kukombolewa, ufahamu wako yaingie leo. Unajua hata uchafu, kama mazingira yako ya nyumbani yakiwa machafu, Biblia inasema Roho Mtakatifu haketi mahala pachafu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiondoka, hauna ulinzi. Ukipata maradhi ya mlipuko, yale magonjwa yatakutesa, na hata ukiomba Mungu hatajibu muda huo, kwa sababu lazima ujutie ujinga. Mithali inasema tena, nafsi ikikaa ikakosa maarifa ni upumbavu. Kwa hiyo hesabu wewe ni mpumbavu.
Ndoa zenu hazina furaha. Hata asubuhi unapokuja hapa umegombana na mume wako, hata jioni unapokuja hapa huna amani na ndoa yako. Kwa nini? Shida sio kila kitu. Wewe ni mtii, unafanya kila kitu. Shida mazingira yako hujayatengeneza, ni mchafu. Kuokoka kwako wewe kunakuhitaji pia na usafi wa roho na nje. Kanuni ya kiroho. Asikudanganye mtu kwamba ukiokoka unatakiwa uwe zuzu. Pumbavu. Jamani, wangapi wanasema baada ya leo mtume urudi tena huku? Nyosha mkono, punga. Unajua mimi natamani huko. Kwanza watu wa huko niwapongeze kwa sababu ni watu ambao na mwitikio wa kimungu, sio kwa sababu hakujachangamka sana. Ukichangamka ni watu ambao mtakuwa busy na kazi, lakini ingelipendeza siku ya ibada mtu asifanye kazi yoyote, akae tafakari neno la Mungu basi. Kanisa la Mbeya, kanisa la Dar liko mdomoni, mfukoni. Muda. Wanyakyusa wangapi? Nyosha mkono. Wanyakyusa wangapi? Nyosha mkono wako. Nyosha nikuone. Wamalila wangapi? Nyosha mkono. Sikiliza, sijawauliza kwa sababu ya challenge hiyo. Hebu tuseme kama tunataka tuseme muda umeenda, tunasemaje? Muda. Muda. Umalile. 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 Tuseme tu Kisukuma nikaangalia shida. Tujalie tu kwa sababu ikaangalia shida. Walilo kile fijo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema enendeni kuukomboa wakati. Amen. Kuna mtu anapona hapa kwenye ndoa yake. Ukifuata ujumbe nitakaokupa jioni ya leo, utashuhudia madhabahuni pako kile Mungu ametenda kwenye maisha yako ya ndoa. Ila kama hutotii, hakika huo msiba utalia hadi Yesu anarudi, kwa sababu huna akili. Mbinguni huendi na duniani utateseka. Usifikiri kwa sababu ya kujilizaliza kwako kanisani kwa kukosa akili unafikiri Mungu atakuhurumia kwa njia hiyo kwamba uingie mbinguni. Labda mbingu ya Morogoro haisio ya mbinguni kule uingie. Maana wewe ni mchafu. Biblia imesema heri wenye mioyo safi, wewe ni mchafu nje na ndani. Aliyekwambia ukiokoka utakuwa zuzu nani? Wewe ni mzigo kwa kazi ya Mungu. Unafurunda kumpikia mume wako nyumbani hapo, unataka tukuchague kupikia watumishi wakija kwenye vikao vya kanisa. Unataka uiaibishe kazi ya Mungu? Haijatokea. Jifunze kwanza, shule ya kwanza ulishindwa kwa mama yako, ulikuwa unacheza hii basi, ulikuwa unacheza kamba, kwa mume wako ameshindwa, kanisani upiki. Usimhurumie kwa sababu anajilalamisha sana. Asipike. Kwa sababu akipika atakuja kupikia bokoboko. Wamalila kule hawajui kupika kwa sababu hawana mchele. No. Kutokulima mchele hakusababishi upike bokoboko. Wewe ni chizi. Hakutakujua kupika. Mbeleza huna mbingu ya kumpeleka. Ila shauku yangu ni kuona unakuwa mkamilifu na kutii nayo kuambia katika neno la Mungu na kuyafanyia kazi, ili umiliki baraka zako duniani na kisha uwe na nafasi katika uzima wa milele Yesu atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikuhakikishie haya mambo madogo madogo unayoyadharau kufanya kwenye ndoa yako au kwa Mungu ndio yatakayekurudisha mbinguni, na sio mambo makubwa. Mungu hata kuokoa siku ya mwisho kwa uaminifu wako wa kutoa zaka na sadaka kanisani. No, isikudanganye. Sadaka ni ahadi ya Mungu, ni agizo. Kwanza sio ahadi. That's your command, authority, power. Ni nguvu ya mamlaka, ni nguvu ya amri. Lazima utoe zaka na sadaka na shukrani na malimbuko, ila sio kibali cha kuingia mbinguni. Usisahau ukamilifu wa mioyo na maisha ya utakatifu ndio atakao, yani matendo yako Ndio atakaokuwa funguo la kufungua mbinguni au jehanamu ya moto siku ya mwisho. Muulize jirani yako, unaenenda vipi katika kutenda? Jibu lake anasema, muulize kama Yesu akirudi leo utaingia mbinguni? Subiri jibu. Anasemaje? Anasema ataenda kwa sababu amekurahisishia, ni mlokole ambaye na yeye amelemaa. Wote mmelemaa. Yaani watu ambao yaani wakijaka, unajua walokole wamelemaa zaidi. Ukifika kanisani hapo unampokea mtumishi. Jamani huyu mwanamama, jamani wapendwa, Bwana Yesu asifiwe, tutakuwepo wote hapa kanisani. Nimeokoka na mpenda Yesu, na wamama kwa mwewe. Haleluya, amina, wanamkumbatia. Ungelijua alikotoka huko amekimbia michanga. Kuna watu leo wameongoza kujaa makanisani, wameacha huduma zao. Hata hapa wapo walio hapa wakaenda maeneo mengine, waliposikia tangazo la kwamba tuna ujenzi wa kanisa walianza kukimbia hadi mlipomaliza kujenga wakarudi. Wakarudi tena kwa kuonyesha wana ushuhuda, hakika nimemwona Mungu, nimeguswa, nilitaka habari, Baba uniongoze tena, uniombee, nimerudi. Ni muongo, ukianza mjengo wa vyombo atakimbia. Huyo hajaokoka chochote. Anaokoka muda kwa zinaimba mbele. Anaokoka kwa sababu anaona sare za watu waksi. Anaokoka kwa sababu anaona wababa wameshona suti nzuri, ila rohoni hopeless zero. Kuna watu wanapona hapa. Kuna watu wachungaji wenu mmewafanya wajihisi mzigo kumtumikia Mungu kwa sababu tu ya kutokuwa na misimamo ya ibada. Watu wako wanajisikia kidonda, anauliza mtu fulani yuko wapi? Unapoulizwa na mchungaji anakuambia mchungaji alikuwa anakuuliza anataka kutembea, anasema mwambie hayupo, ameenda msibani. Mwambie hayupo, yupo anauguza. Mwambie sijui kuna hiki na hiki. Ah, mchungaji mbona ananifuatia kwa sababu ninatoa sana sadaka. Sikiliza, sadaka zako wewe hazimfaidii chochote mchungaji wako, wala hazimlishi wala hazijawahi msomesha. Kaa kwa akili katika kazi ya Mungu. Najua injili hizi wengi zinawaudhi, mmezoea zile injili za kukuza vitambi wa mama wa baba. Sina injili za namna hiyo. Ungeliona kama nina injili hizo na mimi ungeniona na kitambi. Sina injili hizo. Mimi sina muda wa kukubembeleza. Ukitoka hapo napigwa dozi, kama ni mama yako akufariji nyumbani, kama ni mume wako, nenda kamwambie baby unifariji, nimepigwa nondo. Naanza kupika vizuri. Hapa ni dozi to dozi mpaka unatoka. From beginning end, mwanzo mwisho, nondo to nondo. Panga to pange. Broko to broko. Zaidi tutabadilisha kuweka viroba kwa ajili ya kupitisha hewa. Ila ni dozi to dozi. Unajua raha ya mrenda umkuta anayejua kukoroga guruje. Mani sasa mani ye hapa ni dose to dose. Utakula mlenda wa bamia au utakula sijui mlenda gafu mani hivyo hivyo, lakini dose dose. Bwana Yesu asifiwe. Na najua hapa nikikupiga dozi hizi hapa utachukia, lakini baadaye utarudi kwa mchungaji wako. Ni wachungaji ni watu wana hekima. Mimi sina injili za kubembelezana. Mimi nimekaa hapa naanza kumwombea mjinga mmoja, niombee ndoa yangu inasumbua. Mume wako ukijifunza kuwa msafi na kupika atarudi yeye mwenyewe. Ukimwacha atapotelea jumla huko. Na akipotelea huko utalia mara kulia, utakufa na pressure mbinguni huingii, Mungu hatakuhurumia kwa sababu ulikufa kwa ujinga. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mwito yake zidujile. Nafikiri tu kama anaishia kuongea Kiingereza redioni, hata kingine anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapona? Barikiwa, nyosha mikono yako. Umalila ninawapenda sana, ndio maana leo nimekuja. Na nina imani wewe uliohudhuria ibada hii hapa, waliohudhuria ibada ile kule, kuna hatua Mungu anakwenda kuwavusha. Kuna hatua Mungu anakwenda kuwavusha. Kitabu cha Ayubu sura ya 13.
Mstari wa 34 na 35, Biblia inasema, kwa kuwa jamii ya hao wasiomcha Mungu watakuwa tasa, na moto utateketeza mahema yenye rushwa. Wao hutunga mimba ya madhara na kuzaa uovu, nalo tumbo lao hutengeneza udanganyifu. Mimi nakuongezea, halitengenezi tu udanganyifu, badala yake hutengeneza mauti. Leo kuna watu wanaona kwa sababu wapo kanisani ni sehemu salama sana kuwapiga mawe wale ambao bado hawajaokoka. Naomba nikwambie, Biblia inasema Mungu anao watu wengi huko nje, kufumba na kufumbua. Saa itakapofika wale watabadilika kutoka kule, ndio watakaokalia hivyo viti, wataifanya kazi ya Mungu. Yesu anarudi na wewe utakatiliwa. Wale waliokuwa dhambi ndio watakuwa na nafasi kuingia mbinguni. Usipokuwa makini, Mungu hatishwi na michango kwa kushonea sare. Hata kama utaenda kuprinti Mbalizi au Uyole, Mungu hatishwi na uto. Uto unajitoa kwa sababu ni kanuni ya kanisa. Kila kanisa lina kanuni zake, lakini hiyo sio kanuni ya kufikisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yohana 8 mstari wa 37 hadi 41, na mmoja asimame asome kwa umakini kabisa na taratibu. Kama ziko maiki mbili, mpatie maiki nyingine aweze kusikika vizuri. Nani amepata anaweza katusomea vizuri, na kama hayupo nisome mwenyewe. Yupo hayupo? Shida ni uoga au hamsomi maandiko? Kadri unavyochelewa kujifanya kuwa wa mwisho ndivyo utakavyokuwa wa mwisho hata katika mambo yako. Yohana 8 mstari wa 37 hadi 41. Patie maiki mtumishi wa Mungu hapo. Usikilize kwa umakini. Mungu haya huwa naandika.
Kwenda kusoma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 37.
Amen.
Biblia inasema, najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu,
Najua kuwa ninyi mmetokana na Ibrahim ndiye aliyewazaa,
lakini mnatafuta kuniua kwa sababu
lakini mnatafuta kuniangamiza kwa sababu
neno langu halimo ndani yenu.
neno langu haliishi katika mioyo yenu.
Mliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo,
Niliyokuwa nimeyashuhudia kwa Baba yangu ndiyo ninayowaambieni nyinyi.
nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo muyatendayo.
Nanyi hali kadhalika yale ambayo mnajaribu kuweza kuniambieni hapa ndiyo aliyowafundisha baba yenu.
Wakajibu wakamwambia,
Wakajibu wakamwambia,
Baba yetu ndiye Ibrahimu.
baba yetu ndiyo huyo Abrahamu ambaye baadaye aliitwa Ibrahim.
Yesu akawaambia, kama mungekuwa watoto wa Ibrahimu,
Huyo aliyewafia akasema, ingelikuwa ninyi ni watoto wa Ibrahim,
mungezitenda kazi zake Ibrahimu.
rudia,
Mungezitenda kazi zake Ibrahimu.
mungetenda yale mambo anayoyafanya baba yenu Ibrahim.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
Lakini sasa mnatafuta kuniua
mtu ambaye nimewaambia hii iliyo kweli,
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
niliyoisikia kwa Mungu.
niliyoisikia kwa baba yangu.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Ninyi mnatenda kazi za baba yenu.
Ishia hapo, rudi pale 31. Ulianzia 31. Anzia 31, rudi tena pale hadi 30, utaanzia 31 hadi 36.
Naye alipokuwa basi Yesu akawaambia wale Wayahudi,
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
ninyi mkikaa katika neno langu,
Ninyi mkikaa katika neno langu,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
mmekuwa wafuasi wangu kweli kweli,
tena mnaifahamu kweli,
tena mtaifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
na hiyo kweli itawaweka kuwa huru.
Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu,
Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu,
wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
sisi hatujawahi kumtumikia mtu yeyote, unasemaje kwamba tutawekwa huru?
Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, ila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote.
Ili amini amini nawaambia,
Kwa jina la Yesu Kristo, ewe mama, natamka sasa katika siku ya jioni leo, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Mateso yote yako mwisho. Na kupenda Bwana Yesu kwa matendo yako makuu.
katika jina la Yesu atafanikiwa, atastawi, ninabariki uzao wake, ninabariki kila alichoiba adui, ile furaha.
Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi wangu na Baba yangu, ninamleta mama huyo ambaye amekuwa hawezi, magonjwa yamemshambulia, lakini Baba, mimi natangaza neno lako, kama neno lako tukiliita, watu wanafunguliwa, watu wanakuwa wazima, watu wanakuwa na afya. Nami sasa jioni leo ninalo tangazo linalosema kwamba Kristo Yesu ni uzima. Mama huyu aanze kupokea uzima, mama huyu aanze kupokea afya, mama huyu aanze kupokea kufunguliwa. Kifungo kilicho ndani yake toka katika jina la Yesu, toka ibilisi, toka, toka shetani. Mama huyu awe mzima, magonjwa aanze kuhama kwa damu ya Yesu. Wewe ni Bwana, uinuliwe na kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Leta mama huyu mikononi mwako Baba, akutane na neema yako Baba, akutane na huduma yako Baba, akutane na wingu lako linaposonga saa ya leo Baba, naomba lile wingu likamhudumia mama huyu, awe mzima, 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 awe mzima katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ninalo tangazo kusema Yesu ni mti ya uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale mateso, zile shida, yale mahangaiko, ile tabu, ile shida iliyo ndani yake, na ing'oa na kuibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tenda jambo jipya katika maisha yake. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Namleta kijana huyu mikononi mwako. Naomba Bwana akutane, akutane na wewe Mungu. Magoti yake yaliyopigwa kwenye sakafu hii, majibu yatoke kwako. Oh, asikie kuhudumiwa na wewe Simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu na Mwokozi mwema, Yesu natamani kusikia sauti yako ambayo tukiita tumeona watu wanafufuliwa toka katika hali mbaya. Sasa saa ya jioni leo kijana huyu awe mzima kuanzia sasa. Na kushukuru jemedari Bwana wa vita. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninamleta binti huyu mikononi mwako. O mfalme wangu Simba wa kabila la Yuda, tunaposoma neno lako limesema ya kwamba mwanangu simwache elimu aende zake, kwa sababu katika elimu yapo maarifa, katika elimu kuna ubunifu. Bwana wangu, ninamleta binti huyu, kila roho iliyoinuka na kuharibu masomo yake, naomba ianze kuburudika kwa jina la Yesu. Bali mfalme Yesu, mkumbuke binti huyu asome, aelewe. Katika jina la Yesu, ile pepo la kuzuia elimu tunalivuruga na kulibomoa kwa damu ya Yesu Kristo, lianze kuondoka lenyewe.
Haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Bwana. Naomba kuanzia sasa ninamtangazia kwamba Simba wa kabila la Yuda ataanza kutenda mambo makubwa. Binti yangu, Bwana wangu akukumbuke kuanzia leo. Bwana ajibu hoja ya moyo wako, na nikiamini ushindi kwa jina la Yesu. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi mwema, mfalme mwema, namleta mama huyu mikononi mwako, naye amekuwa ameweza, hawezi, katika jina la Yesu. Lakini tukinyosha mikono Mungu kwako, tunaamini watu wako wanafunguliwa. Hujawahi kushindwa hata siku moja, hujawahi kunyamaza, hujawahi kushindwa Bwana. Niombe jioni leo, mama wewe kutana naye kwa jina la Yesu. Tangu sasa ninatangaza uzima, miguu yake itiwe nguvu katika jina la Yesu. Ninakemea roho ya uwete, ninakemea roho ya udhaifu katika jina la Yesu. E Bwana wa majeshi, niombe kuanzia sasa wingu lako limshikie awe na uzima na kuamini Kristo Yesu kwa jina la Bwana. Haleluya. Bwana wangu Yesu Kristo, ninamleta mama huyu mikononi mwako saa ya jioni ya leo, naye akiwa amepiga magoti mbele ya madhabahu hii. Yesu. Haleluya. Damu yako inanena mema. Mama uwe mzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Katika jina la Yesu. Mama huyo amepiga magoti kwa imani. Naomba kumbuka Mungu, mtoto wake hawezi. Niombe kupitia jina la Yesu, mtoto awe mzima. Neno lako linasema kwamba oh, watoto ni mali yako. Tunayo haki ya kusema kwa nguvu zote kwamba watoto, Baba, tukidai haki yao kwako, Baba unawapa. Katika jina la Yesu, naomba gusa haja ya mama huyu, gusa mtoto aliko, gusa Baba, katika jina la Yesu. Oh, tunaangusha madhabahu uharibifu juu ya mtoto, toka katika jina la Yesu. Bwana wangu, nakuamini umeyatenda tayari, mtoto amekuwa mzima saa ya jioni leo katika jina la Yesu. Haijalishi tatizo gani, Simba wa kabila la Yuda, yote unayoweza. Kuamini Mungu Yehova Mungu, asante kutoshelea. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Mwokozi mwema, wewe unayetazama machozi ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo, katika Yeremia umesema niwapate wapi wamama waombolezaji ili kulikomboa taifa. Baba yetu na Mwokozi wetu, yatazame magoti ya mama huyu, tazama kilio cha mama huyu, tazama shida ya mama huyu. Bwana Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, wewe ambaye hujawahi kunyamaza, hujawahi kutulia. Kama kuna mmoja wapo anatoa machozi kwa ajili yako, Bwana hujawahi kunyamaza. Baba, yatazame magoti ya mama huyu, tazama kilio chake, huzuni yake, mateso yake, katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, naomba sana kilio chake, Mfalme mwema ukiguse. Bwana ana haja nawe, anataka Bwana wangu, gusa maisha yake, gusa familia yake, achilia neema. Baba anatamani ukombozi, anatamani ukombozi katika jina la Yesu. Bwana wangu Yesu Kristo, hebu nenda sasa katende kazi katika maisha yake, katika familia yake yote, katika jina la Yesu. Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, wewe ugusae, wewe ugusae, wewe ugusae, gusa familia ile, gusa watoto, gusa Bwana, gusa familia nzima, achilia neema yako Bwana wangu Yesu. Tena ukamwambia Abrahamu, hakuna neno la Shinda, kwa kuwa Abrahamu alikuwa haelewi kwamba yote unayaweza, na mimi leo nasema yote unayaweza. Gusa Bwana wazo la mama huyo, gusa Bwana familia ya mama huyo, gusa Bwana maumivu yake, shida yake, huzuni yake, mateso yake, katika jina la Yesu. Bwana, anza kusema sasa na familia nzima, anza kunena jioni ya leo, hebu anza kunena, anza kunena. Bwana wa majeshi, tumaini langu, wokovu wangu, o mfalme wa amani, naamini hata jioni leo tayari umeshuka kwa ajili ya kujibu hoja za mama huyu. Ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda mwanaume, ninakupenda baba yangu, kwa sababu umwema, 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 umwema Jehova, umwema, umwema unagusa familia, umwema, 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 umwema. Kristo Yesu, nakupenda, nakupenda Bwana, kwa sababu wewe una majibu, wewe una majibu, wewe una majibu. Umesema tukikuita unasikia. Jioni ya leo umesikia kilio, umekisikia maumivu, umekisikia katika jina la Yesu. Bwana umeshasikia, Bwana umeshaelewa na kusikia. Wewe ni Bwana, wewe ni mwingi wa rehema. Bwana asante, wewe ambaye umesimama kwa ajili yetu ukitusaidia katika jina la Yesu. Msaidie mama huyu kwa damu ya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Baba, katika jina la Yesu, nasikia uchungu mwingi, nasikia huzuni nyingi, nasikia huzuni nyingi katika jina la Yesu. Naomba gusa hoja, naomba gusa hoja, naomba gusa hoja, naomba gusa hoja, naomba gusa hoja katika jina la Yesu. Bwana, haleluya, katika jina la Yesu. Mwokozi mwema, wewe ambaye ni Bwana, hujawahi kubadilika, hujawahi kuchange. Ni mtawala, utakuwa mtawala milele na milele. Ni Bwana, ukisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba wewe ambaye ni mfalme wa ufalme, Jehova Nisi El Shaddai, Simba wa kabila la Yuda. Bwana, ninaomba kwa ajili ya mama huyu, nanyosha mikono kwako Bwana, ukigusa hitaji lake kuu katika jina la Yesu. Bwana, mama huyu analeta hoja kwake akielewa kwamba kwako zipo baraka za ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Naomba e Bwana, tangu sasa jioni ya leo mama huyu Bwana akombolewe, Bwana akombolewe, Bwana akombolewe, Bwana akombolewe, Bwana akombolewe, Bwana akombolewe, Bwana akombolewe kwa jina la Yesu. Jehova, wastahili sifa, heshima na utukufu. Mama huyu kilio chake kisikie wewe na kupenda Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hujawahi kubadilika Baba. Katika historia tunaposoma Biblia, hujawahi kubadilika. Wewe ndio uliyemfanikisha Ibrahimu na ndiye uliyemfanikisha Ayubu katika jina la Yesu Kristo. Kijana huyu amepiga magoti mbele zako, anataka kukutana na wewe, anataka mwanaume Yesu kujibu haja ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Mupe kufanikiwa, asiwe wa kushindwa, awe wa kufaulu katika jina la Yesu. Baba, naleta shughuli zake zote, kazi zake zote, oh, katika jina la Yesu. Yupo mtesi anaitwa Ibrahim Shetani Beelzebuli, yeye ambaye huwa ni mharibifu wa shughuli zetu. Tunamkataa, tunampiga, toka katika jina la Yesu. Toka kila ajenda ya kuharibu kazi zake, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, ninakuamini kijana huyu kuanzia sasa, wewe utamwezesha.
Kwa damu ya Yesu. Pokea neema kutoka kwa Jehova. Amen.
Maiki chini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huwezi ukafahamu umuhimu wa kuwapiga wachawi kama hujawahi fungwa na wachawi. Huwezi ukafahamu umuhimu wa kuomba kama hujawahi rogwa na wachawi. Huwezi ukaona umuhimu wa kuomba kama familia yako haijawahi pitia katika kipindi kigumu. Na kuombea kwa Mungu kuanzia sasa, anza kuelewa unafanya nini kanisani na usije kama unapoteza muda. Vinginevyo utavuka katika haya. Hiyo misiba itakukabili mara zote. Hiyo huzuni iliyoko ndani yako itaongezeka maradufu. Lakini mimi jioni ya leo ninakuombea kila huzuni uliyokuja nayo asubuhi, ulitoka nyumbani umefarakana na mume wako, umetoka umefarakana na mzazi wako, umefarakana na jirani yako, aidha kwa njia ya uwivu au katika njia yoyote, kwa njia ya uchawi. Kuanzia jioni leo unaporudi nyumbani unaikuta furaha imetangulia nyumbani kwa jina la Yesu. Ndoa ambayo umeiacha haina amani, utakuta furaha kwa jina la Yesu. Tunza muujiza huo. Inawezekana ukapokea muujiza lakini ukauchezea, haurudi kirahisi. Biblia inasema wale wakoma Mungu alipowaponya wale 10, aliposema wakajionyesha machoni pa makuhani, wale 9 walienda moja kwa moja hawakuona thamani ya kurudi kushukuru. Mmoja alirudi kushukuru. Soma mahali pengine Biblia inasema kwamba wale 9 walipokwenda, ile hali ya mwanzo iliwavaa, kwa hivyo hali ya pili ilikuwa ni mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza, na walikufa. Kila jambo ambalo Mungu akikutendea hapa jioni ya leo, na utakwenda huko nje, kuna watu wengine Mungu ameshawatendea kuanzia hapa mmefunguliwa. Kuna watu ambao unapotoka tu ule mlango, ninatanguliza baraka pale unapotoka lile geti pale, iwe ni mzazi umesomesha mtoto akakutane na taarifa njema ya kupokea ajira yake. Unapotoka pale, kila giza lililokuwa katika maisha yako inaachilia nuru kwa jina la Yesu. Unapotoka pale, wewe kijana ambaye unataraji kupata mwenzi, ninaachilia upako pale. Giza na anga la kabila lako lililokuwa linakufunga linakutaka uoe hapa, ikiwa baraka zako ziko Kilimanjaro au Dar es Salaam, pale unapotoka baraka zako za mke wako akatoke mbali akakutafute kwa jina la Yesu. Mume wako unapotoka pale, Mungu akakupe majibu sahihi ya mume wako sahihi wa ndoa. Ninafunga roho, kila roho zinazotamani mabinti kuwachezea katika ardhi hii. Ikiwa unasali hapa, andika leo, utapata mume sahihi. Amen. Utapata mume sahihi. Na aliyefunga tumbo lako kwamba mtakaa muda mrefu kwenye ndoa mkiwa matasa hamtapata watoto, ninalifungua tumbo lako hata kabla ya kuingia kwenye ndoa kwa jina la Yesu. Pokea baraka ya kuzaa watoto ambao ni baraka katika jina la Yesu, wakakufushe kwenye maisha yako. Watoto ni baraka, sio laana. Ninakomesha roho ya ushoga pahala popote, hata katika ardhi hii. Ninakomesha madhabahu ya kichawi ya Umalila iliyowafanya watu kuwa masikini, iliyofanya ukoo wako kuwa masikini. Ninaikomesha tangu sasa. Wale wachawi waliokuwa wanakutesa wanakuminya, usiku wa leo unaporudi nyumbani watakutana na upako wa Mungu. Na kuanzia sasa, pale palipokuwa panauma, baada ya kuja kwenye ibada hii, unapotoka pale unatoka ni mzima kabisa, kama ukuja na maumivu.
Kama unaamini sema ameni kubwa. Ndivyo itakavyokuwa unavyotoka pale. Ile UTI iliyokutesa muda mrefu ninaikausha nao katika madhabahu kwa jina la Yesu. Lile tumbo lisilopona, lile tumbo linalokutesa chini ya kitovu, leo unapotoka muda huu ninaliacha hapa katika madhabahu, ninateketeza hayo maumivu hapa. Unapotoka pale wewe ni mzima, kazi zako ziendelee kwa upako. Nyosha mikono yako mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, hawa watu kila walichokuwa wameibiwa kimerudishwa kwao, na sasa kuna mahitaji yao mengi wanayokuomba, biashara zao haziendi, wengine hawana kazi. Umeahidi mate sana elimu, simwache ende zake, maana ndio ziko. Kuna watu wamesoma hawana kazi. Kuna watu shetani amefunga kwa ukuta wa kuanga, amefunga kazi yake. Inaachilia upako jioni ya leo, anapotoka hapa akapate kazi ya kufanya, akapate kazi itakayomvusha katika kipato, akabariki kazi ya mikono yake, akajibariki katika maisha yake, lakini kwanza akaivushe kazi ya Mungu ya mahali hapa na kanisani anakotoka, kwa jina la Yesu, kupitia mikono yake, wakasema hakika amebarikiwa. Ninakushukuru kwa sababu hawa watu kila kazi watakayoifanya kuanzia kesho imebarikiwa, watakaoanza leo imebarikiwa, biashara zao, wateja wakamiminike bila mipaka. Mchawi aliyekuwa anazuia kwa sababu ya madawa anayotumia, ikiwa madawa yale, huyu aliyetoka hapa anakuamini hatumii madawa, yupo mchawi kule, yale madawa kuanzia muda huu ninaharibu kule, yameoza kuanzia muda huu, yameoza katika ardhi ya Isuto, yameoza katika ardhi ya Umalila. Tangu sasa, kesho atamuona kwa upya akiuza zaidi kuliko yeye. Kwa jina la Yesu ninaachilia upako kwao, sema amen. Baba, inuka. Kuvaa pete hakukusaidii. Kuvaa pete yenye msalaba wa Yesu sio usalama wako. Hiyo pete umeivaa muda mrefu, lakini wachawi hawajaacha kukutesa. Hiyo pete umevaa muda mrefu, moyo umetanuka. Sia jioni ya leo, katika jina la Yesu namwamini Mungu, huo moyo kutoka sasa, baada ya wiki moja nenda kapime tena hospitali, utakuwa umekwisha kupona. Ni kwa sababu ya kuthibitishia, ila Mungu amekwisha kuponya kuanzia sasa. Kingine nini walisema kidogo? Baba, katika jina la Yesu, kila maradhi yanayojulikana yasiyojulikana, aliyopima yanayofahamika na yasiyofahamika, tangu sasa na yaacha hapa. Kuhani wako na mtume wako nimetamka, umenipa mamlaka. Tangu sasa nimemponya mwanaume huyu. Bwana umbariki na akarudi kushuhudia. Mpe maisha marefu ya kustawi. Maumivu nimeyatosha. Tangu sasa akuelekee wewe. Zile pete alizokuwa akivaa nyakati fulani ulikuwa ni uchawi aliyofundishwa kupitia kanuni ya Biblia, lakini hujamsaidia. Ninateketeza hapa katika madhabahu, yeye ninamwacha huru tangu sasa kwa jina la Yesu. Pokea neema ya uponyaji na nenda, umefunguliwa. Amen. Mchungaji, pete yake utaichoma, maana hili ni giza, hili ni giza, huu ni uchawi halisi. Na kwa sababu imekaa katika Biblia yangu hapa, ninatamka kila uchawi na siri za giza zilizokuwa zimefaa katika pete hii, ninazirudisha kuzimu au kule zilizotoka, na wala asipatilizwe tena na maagano ya Mungu. Katika jina la Yesu nimetamka, nimeiweka madhabahuni pako. Amen. Nyosha mikono yako nikombe. Sema, Mungu nakushukuru. Asante kwa kunifungua. Asante kwa kuniweka huru. Asante kwa kunikomboa mimi. Asante kukomboa kijiji changu. Asante kukomboa kata yangu. Asante kukomboa Umalila yetu. Tangu leo tuna imani mambo ya baraka yanafuata. Tangu leo watoto wetu watastawi. Tangu leo vipawa vyetu vitainuka. Tangu leo wenye huduma za walimu zitainuka. Tangu leo wenye huduma za uinjilisti zitainuka. Tangu leo wenye huduma za uimbaji zinainuka. Tangu leo wenye huduma za uchungaji zinainuka. Tangu leo wenye huduma za unabii zinainuka. Tangu leo wenye huduma za utume zinainuka. Katika Jina la Yesu nimeachilia upako kwao tangu majira haya wanaanza kushuhudia. Sema amen. Mungu awabariki sana na wapende. Na ikiwa wapo ambao wana uhitaji mbali ya mambo ya kiroho, shida zenu zote peleka kwa mchungaji wenu. Na ikiwa kuna shida ambayo inakuwa ni ya kijamii, kuna mambo ya tatizo ya kijamii, unahitaji usuluhishi au kwenda katika redio mnasumbuliwa, site pigie kupitia 0782999959, namba ya ofisi 0782999959. Na wote mnaomiliki simu kubwa kuanzia muda huu, ikiwa una MB ingia YouTube sasa hivi, andika Mwandandila TV, subscribe pale. Hiyo ni channel ya habari. Kila habari mpya zinazokufikia zitakuwa zinaingia hapo. Hata ibada hii itaonekana huko. Ungepiga makofi, maana sio rahisi kwa. Ingelikuwa kama hii gharama ya kurusha huko YouTube ningehitaji, ningekutaka unipatie 300,000 za haraka haraka muda huu. Sio rahisi kwanza. Ujumbe wangu wa mwisho kwenu, kila anayetoka kanisa lolote au hapa, nimekuja huku kama kuanzisheni baraka. Anza kufikiri mambo makubwa. Huduma za wachungaji wenu, watumishi wenu zianze kusikika redioni. Msiridhike na idadi hii, bado hii idadi haitoshelezi Mungu. Kama mtathubutu kuanza redioni, ninapokuja tena kanisa hili litakuwa halitoshi. Na ninakuombea jioni ya leo, Mungu awaondoe wote marafiki wako wasiokufaa, akupe marafiki watakao kuvusha kwenda hatima ya baraka zako. Mungu awabariki. Mimi ni kuhani na mtume Apostle Hwae-n Mwandandila kutoka Baraka FM Radio. Huduma yangu inaitwa NMYU International Ministry. Tunatambulikana na Wizara ya Mambo ya Ndani pia. Ingawa tupo kwenye mchakato huo bado kukamilisha, lakini ni huduma ya kimataifa na huduma kirefu chake ni nuru mpya yafunuliwa ulimwenguni. Jue kweli nao utawekwa huru, na huu nilioleta hapa ni ukweli. Mimi injili zangu sipindishi, kwa sababu kusudio langu ni kwamba uishi maisha matakatifu duniani yenye kumpendeza Mungu, yenye baraka, kisha parapanda itakapolia siku ya baragumu, wote tukawe na nafasi katika uzima wa milele. Yesu anakuja, na Mungu awabariki wale wanakwaya ambao mpo hapa, mnatamani tuonane, mnasema tunataka mtumishi nyimbo zetu ziende redioni kama mlivyosema, tutaonana baada ya hapa, na kwa wakati mwingine Mungu akipenda, ikiwa imebariki Mungu, nirudi Umalila kwa neema ya Mungu, nitarudi mkitaka nirudi. Isipompendeza Mungu, tusipoonana duniani tuonane mbinguni. Kwa heri.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu basi tumshangilie sana Mungu wetu. Ninaomba wawili watatu tu. La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeshika hii pete kama ambavyo umefunua kwa neno lako, maana neno lako linaona ndani mpaka nje, linapekua, linaelewa. Ninaichoma kwa damu ya mwanae Yesu Kristo. Nguvu za giza, ushirikina, ishara iliyokuwa inapitia katika pete hii, inawezekana ilikuwa inawasiliana na yeye na familia, akileta shida na taabu. Naichoma kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Hawa wana wako wanachukua hii sasa kwenda kuiangamiza ile nguvu isiwe na nafasi tena, na mwana wako apate ukombozi kupitia jina la Yesu. Amen. Hebu tumshangilie Bwana Yesu sana. Karibu mtumishi wa Mungu, tumefurahi.
Unajua amenifikisha mbali sana. Asubuhi nimeongea neno moja, nimesema kwa nini Wamaria hatupendi kusoma? Kwa nini watoto wetu hawafaulu? Kwa nini hatuwi na mikataba? Leo tunaanza kusema kuvunja agano la Umalila. Ukiangalia kwa amezungumza, amesema tuna kahawa, tuna mahindi, tuna pale, tuna kila kitu. Kwa nini tuna maisha haya? Kwa nini barabara hazipo? Kwa nini vituo vya afya havipo? Kwa nini tuna maisha haya? Siri kumbe ni agano. Mungu akubariki mtumishi. Kuna neno moja tena hapa ameleta kama baraka. Amesema ametoa ofa kwa kila mwanakwaya au kwa kila kwaya kwa 40,000. Mimi natamani sana niende kijijini. Nasikia wenzangu, natamani sana. Hebu mimi nisiwe na maneno mengi. Umeonyesha uaminifu wa hali ya juu. Tulikuwa na mgeni kutoka Tukuyu Ijumaa tano, tuliishia Ijumaa. Ni kama wageni wanaendelea. Karibu mtumishi wa Mungu. Pale mchungaji, karibu na wewe umejifunza mengi. Biblia ni msitu. Ameitwa anasema mtume. Nikaangalia pale moja kwa moja katika Efeso 4:11. Yesu alitoa, akateka mateka, akatoa vipawa. Kipawa cha kwanza mtume. Cha pili kuna nabii. Cha tatu mwinjilisti. Cha nne mchungaji. Cha tano mwalimu. Ili kazi ya Kristo itendeke. Hebu tumshangilie Bwana Yesu sana. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Hebu tumshangilie tena, tumshangilie Mungu wetu. Hebu tumshangilie tena. Basi tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Naomba tuombe pale, nimwite mtumishi mmoja, mama ombe. Ombe kwa ufupi.
Asante Baba kwa ibada iliyopita machoni pako. Tumekuona mshindi wa ajabu. Asante Mfalme wa amani, tuwatanie wakati tunarudi tunatoka malango haya. Na ibada hii isitoke katika mioyo yetu, tukaizingatie katika maisha yetu yote. Shusha ulinzi wako wakati tunatawanyika mahali hapa. Tutangulie nyumbani kwetu, e Mfalme wa amani. Ni katika jina la Yesu tunaomba na